Yo, what's going on, man? What's poppin'? It's another episode ya Ghetto. Au sio bana, mimi ni Ghetto mwenyewe, Ghetto boy. Naenda kama John Jackson msanuaji.
Yo.
Leo ninayo mabantu kama ambavyo unaona gang gang nini. Bana, hicho kinaitwa nani hicho?
Bana, master anaitwa nani?
Yeah.
Ah, kanipenda ghafla.
Anaitwa Elsa. Elsa.
Say hi to them. Say hi. Woo!
Bana, hao wengine unaweza kumfanyia huu ikawa kipengele hapo mtafutano.
Ah, tunaishi nayo.
Inakuwaje lakini gang gang?
Eh bana, alhamdulillah tunamshukuru Mungu.
Kinyamwezi.
Yeah, unyama sana.
Bana, God bless us.
Au sio bana? Mmedrip sana watu wangu.
Sasa kama kawaida yetu.
Hii ndo shughuli zenu yani.
Je kuangusha.
Watu wabaya.
Bye.
Bana, karibuni sana ghetto bana.
Asante sana.
Hivi ghetto la kwanza la Mabantu lilikuwa wapi? Na mlikuwa mnalipa bei gani?
Kwa Mwananyamala.
Na tuliingia tulikuwa tumeingia hatuna kitu, hatuna nguo, hatuna chochote, tulinunua kapeti.
Kwa Mwananyamala.
Na tukapeana majukumu.
Kapeti na kapeti na okay.
Tukapeana majukumu. Kwamba wewe utanunua kapeti, wewe utanunua pazia, wewe utanunua ufagio. Ndio vitu vya kwanza kumiliki na kidumu cha maji.
Na kidumu cha maji cha kunywa
Ndio vitu vya kwanza kumiliki katika geto letu la kwanza, na ilikuwa Mwananyamala, shule pale.
Mlikuwa mnalipa shilingi ngapi kwa mwezi?
40,000.
40,000? Bana, si mchezo.
40,000.
Maisha ghetto yalikuwaje wakati mmeanza? Na hela mlikuwa mnapataje yani ya kulipa? Mlikuwa mnafanya hizi hizi mitikasi za music
Tulikuwa tunafanya mitikasi, no, tulikuwa tunafanya mitikasi za music na tulikuwa tunaamini katika music.
au kuna kitu kingine mlikuwa mnafanya?
Lakini kipindi ambacho unachojitafuta, hata kama ukiwa una fight katika music, but kuna pesa ambayo inahitajika uwekeze katika music. Hiyo katika kutoa nyimbo, kurekodi nyimbo, kushoot video, wewe mwenyewe muonekano wako, kufanya kila kitu. So kwa kipindi hicho tulikuwa tunajiongeza katika kila engo. Sisi ni watoto wa Temeke, tumetoka Temeke. So alhamdulillah kuna ule kaujanja ambacho tumetoka nacho kule, iko watu wa Temeke tunajua kucheza katika engo gani mradi tuweze kusurvive.
Temeke.
So tulifanikiwa katika hilo, japokuwa tulikuwa tunaishi hard life, lakini tulikuwa tunajiongeza katika kila nyanja. Tulikuwa tunapeana majukumu, yani isiwe tu Kana yuko pale au mimi niko pale alafu hatujui mwenendo wetu unakuwaje. So kila mtu alimpa majukumu mwenzake. Wewe ukifeli hiki, mimi nitafanya hiki. Alafu mimi nikifanya hiki, usipofanya kile, nitakuachia yote ufanye.
Ufanye mwenyewe.
Kwa kila mtu alikuwa analinda nafasi yake ambayo amepewa.
Hivi ilikuwa ni hard moment wakati mpo ghetto kwenye maisha yenu ya sanaa, ukasema dai bana, hichi kipindi hichi sio poa.
Na okay, nakumbuka ilikuwa baada ya kutoka ujue sisi tumeishi kwenye vipindi vingi tofauti tofauti. Yani ups and downs zimekuwa nyingi. Lakini ambayo naikumbuka zaidi ni mara kipindi ambacho tunaishi Kinondoni. Kuna nyumba tulikuwa tunaishi Kinondoni, ilifika kipindi tulishindwa kulipa kodi.
Hebu mic iweke vizuri ili watu wasikie hicho kisanga.
Okay. Kisanga kilikuwaje? Unajua sisi ilifika kipindi mpaka tukawa tunaamini kwamba da bana, hivi hizi nafasi ambazo tunazitafuta tupo upande au kuna upande wetu ambao wengine tupo huku tuna force tu, unajua zile. Yeah, so nakumbuka tulikosa, tulikuwa tunasimamiwa na mtu. Kumbuka kipindi hicho Godfather. Yeah, hapo katikati pia kuna, unajua pia kuna changamoto fulani zilitokea, kwa ikabidi turudi nyuma kidogo. Kwenye kurudi nyuma tukajitafuta kwenye ghetto letu fulani hapo maeneo ya Kinondoni shule, yani Kinondoni shule ile.
Ni katikati ile unaenda kwa Makoma
Yaani
Biafra.
sio?
biafu kuna kama uwanja shule.
Msufini.
Sufini.
Sikumbuki jina ila
Ilikuwa ni kwa Makoma, alafu unaingia kwa ndani kuna kanisa hivi.
kwa ndani kuna kanisa unajua.
Kwa Barnaba, sio Barnaba, ile njia ile ya.
Ile njia.
Yeah. So yeah, baada kuachia kama unajua zile hapo ndo tunaitafuta sasa, hapo ndo hatua ya mwisho tunakuja kulipata, yani ndo tunaukaribia ubantu. Yani kabla ya kukaribia ubantu hapo kulikuwa kuna changamoto nyingi sana mpaka za Mabantu, always mabantu since
Kwa mlikuwa mnajitaje before Mabantu? Vile vile Mabantu.
Toka 2013.
2013. Yeah.
Na historia ambayo nakumbuka ilikuwa ni 2020 au 19.
No, 18, 19, 18, 18 kwenda 19.
19 kwenda 19.
Kwa sababu after hapo ndo tukaenda kuachia No Stress.
No stress.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa hard times, siwezi nikaelezea kwa sababu ni story nyingine ambayo tukianza tuanze kuhadisia hapa.
Ah, tuhadithie kwa sababu ndo maana si ndo maana ghetto.
Kuhadisia?
Yaani hapa ghetto maana ni tunajiachia tu.
Okay, nakumbuka, okay. Unajua mimi ni mtu wa toka muda ni mtu wa visanga. Mimi nakumbuka kipindi hatujajipata, ila mimi bado mimi namiliki gari. Nilikuwa na Passo au sio namba C kipindi hicho.
Wewe ulikuwa unawezaje sasa mwanangu?
Ndio imagine, naomba mimi mtu wa visanga.
Yaani mimi mwenyewe eti bwana kwenye sanaa.
Kujiongeza huko ndo nakwambia.
Sasa ndo
Kwa hiyo sasa
Kujiongeza.
ambapo kwenye kujiongeza ni kwamba mlikuwa mnauza mitumba au mlikuwa mnafanya?
Kujiongeza kwenye kila chochote kile ambacho kinachoweza kukuingizia riziki.
kujiongeza, ile kujiongeza.
Tulikuwa tunaamini kwamba inabidi tufanye kitu ambacho kinaweza kikatupatia pesa ili mradi tuendeshe maisha yetu na tuendeshe muziki wetu pia.
Ah. So wakati huu mlikuwa mnafanya nini sasa?
Kila kitu unachokijua, chochote kile ambacho kinaweza kutuingizia riziki, iwe kuuza nguo, iwe kwenda garage, iwe kufanya nini, kufanya nini, kufanya nini. Lakini tulikuwa tunaamini kwamba tumehangaika kila namna, lakini inabidi tupate pesa ya kufanya tulipe kodi kwanza, tule, alafu tuendeshe muziki wetu, kwa sababu kulikuwa hakuna kitu ambacho tunachotegemea zaidi ya muziki.
Okay.
Okay, ilikuwa ni namba gani? 45 au 27?
Okay, namba zote. Alafu nikwambie kitu, namba zote.
Chafu.
Alafu so sitamani kuweka story, story kubwa, lakini ikanibidi mpaka mwisho wa siku imradi tuweze kulisolve ile jambo, ikabidi niuze ile gari.
Ehe.
So nikaiuza ile gari kwa milioni ngapi unajua? Kwa milioni 2,800,000. Sio ushanisoma. Milioni 2,800,000, milioni moja hivi na laki ni milioni 1,800,000 kama sikosei, ndio ilibidi tukachukue nyumba nyingine Sinza na mwanangu, tukaenda kuchukua nyumba Sinza.
Okay.
Alafu nyingine hiyo kama laki ngapi hivi nikaichomoa kidogo, nikaenda kununua kujipoza, nikaenda kununua kama vinguo viwili vitatu, sababu hela si kwa yangu kwanza Mnyamwezi. Alafu wanangu nishachukulia ghetto, nikamwambia tulieni hapa. Nikaenda kama kujipoza machungu. Asante Bluetooth. Baada ya hapo sha connect hiyo.
Endelee.
Baada ya hapo nikasema ila inabakia hii. Hii sasa tunaenda kushoot no love, no, no, no love no stress.
No love, no stress.
Ushansoma. Wanangu walikuwa ikubali hii nyimbo. Mwanangu Kajo, kipindi tulikuwa tuna brother yetu fulani hivi anaitwa Abu, walikuwa ikubali kabisa ile nyimbo. Tulikuwa na nyimbo yetu fulani hivi inaitwa Happy Birthday. Sasa tulikuwa tumeifanya kwa Gachi. Mimi nilikuwa naamini sana kwenye nyimbo. Kwa hiyo nikamwambia wangu mimi ile si yangu. Kwa hiyo mimi nitaenda kushoot nyimbo. Kwa hiyo wanangu baada kutoka pale tushalipa ghetto, nikawa wanangu sasa ghetto hatuna. Kwenda kushoot No Stress EP. Baada ya kushoot No Stress EP, nyimbo No Stress EP, No Stress, no, no Love No Stress.
Yeah, no love, no stress.
Baada ya kushoot ile nyimbo No Love No Stress ikabuma. Ya kwanza unajua ile ina vision mbili ya remix na vision 1 ikabuma. Ushasoma. Huko na huko na huko niko Sinza ghetto, huko na huko na huko nikafanya machekeche yangu, huko na huko sitaki kuweka story ndefu sana. Nikaja ku approach wanangu tena. Tuifanye remix. Isha feli. Amba mwanangu unakula bangi siku hizi unakuaje? Unajua ze? Nilikuwa na maono tayari. Kwa sababu gani ilikuwa ili nyimbo ilikuwa naamini naweza nika force na ikawa. Kwa sababu wakati tunaachia ile nyimbo baada ya wiki mbili mbele ikaja kuachia nyimbo Okonkwo na Kitambi Taizana, Afrika ikaja kuwa boom Tanzania. Sasa nikamuuliza Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kwani sisi tumekukosea nini ndugu yetu? Mbona ili bwana sisi tumeliachia tena ndo wa kwanza hapa nchini kwetu. Halijafanya vizuri. Eti kuna mwamba tukatoka huko from nowhere Okonkwo na Kitambi kionekana na nyimbo yake ambapo ukiangalia ujue No Love No Stress sound yake na Okonkwo na Kitambi ziko the same, zinafanana.
Alafu kaondoka. Kama zinafanana fulani
Sasa mbona hii ijaenda imeenda? Nikamwambia wanangu ame kitu. Hii inabidi tushoot tena. Inabidi tupige remix. Wanangu wakamwambia kama unataka kupiga remix, unajua mwenye kila kitu simamia baba kama ulivyosimamia vile. Nikamwambia mna shida. Nikamwambia mimi nakuhitaji kitu sehemu moja tu. Wewe nitakuhitaji kwenye maneno yangu nikikuhitaji appear fast. Basi kweli kwenye moja mbili tukamcheki brother Monsense Prozone, tukamcheki brother yetu Lunya, si mmoja tu, ujue familia since day one, toka mkubwa na nayo yuko Young Lunya. Kwa wakaingia huko na huko na huko nyimbo sasa tukawa tumeachiaje? Tumeachia nyimbo kama tutaki, tumeachia nyimbo saa 12 jioni, tumeweka tu YouTube pa. Tushansoma. Tumelala. Tunakuja kuamka sababu account yangu ilikuwa kwenye simu, au sio? Naamka ilikuwa kama saa 12 hivi, naona pale zamani ukiingia trend unatumia message pale juu pale. Your video is trending Tanzania, unakuwa na kibendera pale cha nchi. Mbeto kwa mara kwanza umeingia trend. Anaenda kuvunja mlango wa Kajo. Tumeingia trend. Noma. Wanangu unajua kweli na kipindi kile kwa namba dola, yani ukiingia trend maana yake nyimbo yako ni imekubalika. Yani sio kama umeingia trend like umeingia trend kama sasa hivi.
Hata hiyo 30 ya.
Yani hata ikiingia trend namba zamani ilikuwa mpaka 50 zamani, kitu kama hicho.
Kikubwa ni trending tu.
Ukiingia trend, yani maana yake nyimbo yako, yani wewe ni mnoma. Kwa hiyo ukiingia trend post, yani kila mtu baba interview mauku mauku mauku. Namkumbuka, shout out to sister Senorita. Tulikuwa mara kwanza tunafanya show ile serious, tutaka tusikie kijiji kwamba na sisi tukifanya nyimbo, yani nyimbo yetu kweli imeita, yani tukiimba watu wata nini, unajua zile wataitikia.
Chips zitakuwa nyingi.
Nakumbuka kwa kuna show alikuja Fireboy Tanzania. Baada ya kuja Fireboy, Senorita akatucheki, akamwambia mimi nataka kwenye session yangu mje muimbe hiki kipande wanangu tungi na mapenzi, alafu mshuke muondoke.
Ah, nimekumbuka.
Unakumbuka?
Ilikuwa Mlimani City.
Mlimani City.
I remember.
Ndio mara ya kwanza pale.
Acha.
Baba babake kupanda chipsi.
Nakumbuka hiyo siku eh.
Baada ya kupanda pale pale maisha yetu nahisi naweza nikasema Mabantu rasmi yalibadilika kuanzia pale. Short story.
Baada ya pale ndo tap.
Yaani ndo baada ya pale ni kigeto geto tukachukua mjengo mzima, kila mtu mjengo wake sasa hivi, yani hivyo maisha mpaka sasa hivi. Yeah.
Mmewahi kuwa broke kipindi ambacho ni tayari yani mna majina makubwa, lakini kidogo mkiangalia Chambi yani hapaeleweki?
Na
Okay, nitakwambia kitu kimoja my brother.
unajibu?
Unataka kujibu?
Acha ajibu.
Okay.
Atajibu, lakini wewe jibu na wewe atajibu pia.
Okay, aanze kijana wangu.
Sawa. Anza kijana wako.
Ujue sisi ni binadamu, alafu wote tunaishi kwa kumtegemea nani? Mwenyezi Mungu. So Mwenyezi Mungu huwaga anapanga katika kila nyakati ambazo tunazopitia. Sawa, huenda wakawa watu wanatuchukulia katika level fulani, au kila mtu huwa anaishi katika level yake, lakini siku zote matatizo huwaga hatutofautiana, au hatufanani tuseme. Huwaga tunatofautiana. Mimi leo naweza nikawa na tatizo labda ya milioni 10. Viva mtu mwingine ana tatizo labda ya 200,000.
Usitaki kuongea sana kihuruma. Listen, listen my brother.
Nani mueleweshe?
Sababu kama unataka kulia, listen ngoja.
Simjibu yeye, najibu wa Tanzania.
Saa sikiza jibu langu. Usitaki yani issue hivi. Haijalishi wewe ni nani. Swala la kupata na kukosa ni la mtu yoyote. Ushanisoma? So wewe unakosa, kuna muda kabisa unajua kabisa hapa nimepigika.
Of course.
Na kila mtu hujua ana kiwango chake cha kusema hapa nimekosa. Unajua mimi kwa maisha yangu nikiwa true story, nikiwa na laki sina hela.
Ukiwa na 100,000.
Wallahi billahi sina hela. Kwa mwingine anaweza akaona unazingua, lakini kwa nafasi yangu mimi nikiwa na laki sina hela, kwa sababu mimi kazi zangu zinanihitaji nitoke, si ndio? Na usafiri, si ndio? Of course inawezekana nikachukua pikipiki afu shega tu kwa upande wangu, lakini mtu mwingine anaweza asifanyaje akaona nazingua. Kwa hiyo nikitoka hapa mfano mafuta madogo kwenye gari yangu, mfano mafuta ndio nataka niende Tusinza nigeuze, sio 50,000 kwenye clown, si ndio?
Ndio.
Naenda naishi Goba, Goba Tusinza, go and return, au sio? Take mafuta yangu 50,000. Labda nimeingia kwa Chibi pale. Huku na huku amna mwanangu, umeme nitatia pale wa 20, au sio? Sasa nitaishi nalo kwa siku. Sina hela hapo. Sio ushansoma? Kwa hiyo kwenye swala la kukosa, kila mtu na nafasi yake, haijalishi ni nani, inawezekana yeye hata Mo Dewji kuna kipengele chake fangi kikifikia anasema kabisa mimi hapa mimi sikupi hela. Unajua zile.
Kwa sababu akiangalia salio anaona kweli.
Akiangalia kwa sababu kuna kiwango chake cha matumizi ajua kabisa hapa lazima mwisho huyo hapa. Kwa hiyo ni hali ya kila mtu. Kila mtu ana kiwango chake cha kusema kabisa kama mimi hapa sasa hivi sina. Inawezekana kama mimi nina laki, lakini ndo sina. Kwa sababu najua kabisa nikitoa hii laki kuna mazingira mengine atakuwa afanyaje? Haendi. Kwa hiyo ni swala la mtu yote.
Of course kuna story moja nishai kuisikia kwa Estukize.
Yeah.
Estukize alishai kusema kwamba hakuna kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sasa kama anaona akisikiza radio stations anasikia oya, madude yangu yanaenda kinoma, lakini akipiga hesabu akiangalia ana
Yaani kuna kitu ambacho inabidi unikumbushe nikishatoka hapa. Pete yangu imedondoka mpaka sasa hivi hapa, sijui iko wapi. Kwa hiyo nikimaliza hapa ndugu yangu, pete yangu nitafutie.
Tutaicheki.
Ama no rescue.
Umeona? Ehe, akasemaje? Akasema bana, kuna kipindi ameshawahi kupitia, anaona kabisa ngoma zake zina hits, lakini akiangalia mfukoni ya pecha ya lolo, ile kitu ilikuwa inamuumiza kinoma.
Ndio. Ndio.
Akatafuta strategy nyingine ya kuweza kumsaidia yeye kwenye kukuza muziki wake in terms of making money kwenye projects ambazo anazitengeneza.
For sure.
Isho kutokea, mnaona kabisa madude yetu haya hapa yanaondoka kinoma, YouTube trending, mtaani ndo crazy kabisa, alafu when it's come to income unaona like, yo man, hii inakaaje?
Ndio. Noma kabisa ya. Okay, nitakwambia pesa haitoshi. Hakuna mtu ambaye anasema da bana hizi pesa nilizopata mimi bana naomba nipumzike sasa hivi. Pesa haijawahi kumtosheleza mtu. Kwa hiyo haijalishi utakuwa unaingizaje, mwisho wa siku kama Kama mwanadamu especially ambao unaamini kwenye mkwanja, lazima tutatafuta issue tofauti tofauti za kuweza kuhakikisha mkwanja unaongezeka sasa hivi. Bro, yote yana yote, heshima pesa. Ushansoma? Haijalishi mimi ni nani. Wanyamwezi wote tunaona ambao wenye mafanikio wana kazi zaidi ya moja.
True.
Why mimi, why mu, au sio, why wewe? Kwa hiyo mimi naamini sio swala. Ni swala ambalo utaniona hapa kwenye biashara yangu ya muziki, pia tegemea kuniona kwenye biashara za as long as inaleta mchululu.
Leta mkwanja.
So hivyo my brother.
So Mabantu mna biashara nyingine ambayo mnafanya out of music?
Of course, za halali, za sio halali, ila ni halali kwa sababu ndo halali.
Acha bana. Ah, eh.
Lazima ziwe halali.
Sawa.
Zilete uhalali kwenye halali, kwa sababu usipoleta uhalali kwenye halali haitakuwa
Leta uhalali kwenye uhalali, eh.
Hata siku halali.
halali. Na utakuwaje halali sasa?
Eh.
Hatuwezi kuwa halali kwa sababu hata wachumba wanataka uhalali ili tuweze kuhalalisha.
Kuhalalisha. Na ukishindwa kuhalalisha.
Sio shaelewa? Au halali.
Oya, mmenikumbusha story moja, okay, kwenye maisha ya ghetto ambayo mmepitia.
Yeah.
Vipo visanga kadhaa ambavyo kila mmoja anaweza akawa anavikumbuka.
For sure.
Maybe okay, au nisinanili sana. Ngoja niachie hapo hapo. Visanga ambavyo mnavikumbuka kwenye maisha yenu ya ghetto.
Kajo kisanga gani unachokikumbuka bwana Kajo?
Twende bwana Kaji.
Cha ghetto.
Cha ghetto.
Sasa ambacho kiwe kwa wapi sasa, kwetu sisi au kwa mtaa ambao tunaishi nao?
Kwenu nyinyi yani kikubwa ni kigeto ghetto.
Stori zote za kigeto geto geto.
Ila mara nyingi yani inakugusa.
Inatugusa sisi. Cha ghetto labda.
Hauna? Nikutajie kile cha kufumaniwa ulivyofumaniwa.
Awe, nimefumwa na walimu sijatokea katika maisha yangu. Umesikia?
Ehe, ilikuwaje?
Nakumbuka ilikuwa ni ase. Unajua sisi tumezaliwa Uswahilini, lakini ile nyumba ambayo tulikuwa tunakaa ni Mwananyamala. Nakumbuka hiyo siku tulikuwa tumelala mwanangu, ilikuwa mida kama saa 3 saa 4 hivi. Tunasikia kwenye dirisha letu kuna mtu
Nakumbuka nini kaji?
Hapana, kuna stori yake nitakupa.
kwenye dirisha, acha mambo kijinga. Kwenye dirisha letu kulikuwa kuna si ni mganga, si ndo mchawi, si nini, lakini tuliambiwa anafukua majini na akatoa vitu. Lakini kwenye dirisha letu kwetu sisi hapa ambapo wallahi nakwambia ambapo tunapokaa, kwa sababu tulipokuwa tunakaa ilikuwa ni Uswahilini.
Acha noma.
Sawa, sisi tunatoa Kiswahili, tumekulia katika mazingira, lakini hatukuwahi kuamini sana katika hivyo vitu. Na ndio maana tukawa tunaweza kujihami kwenda kuishi katika nyumba kama hizo. Ile usiku zilipigwa nyanga.
Acha.
Sijui usinga sijui nini pale. Dirisha la kwetu. Tulikuwa tunajiuliza shida ilikuwa ni nini? Kwa sababu kile kitu ndio uchawi unatokea wapi sasa?
Shida ni uchawi. Sasa
Yaani ni wapi?
ngoja nikupe story yake.
Kuna si ndo wachawi au?
Wewe ni best story.
Ngoja nikupe story yake. Bwana, sisi kabla tujaipata sasa kwenye geto letu, tuko naishi na kaka yetu anaitwa Baraka. Sasa
Sio mwishe lakini wakumbushe vije. Sio Baraka mwishe a.
kama Baraka ndo kama Baraka Kajonje.
Baraka Kajonje.
Sasa huyu bwana, unajua huyu kachelewa sana kukua. Hata zile tete kwanga unajua kazipata ukubwani.
Ah.
Ehe, sasa nisikilize hiyo.
Acha noma.
Bwana tulivyokuwa kana kwa Baraka, unajua zile nyumba zetu Uswahilini kwa Ziziali. Kwa nyumba fulani ambazo unajua korido ndefu, chumba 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 chumba.
Nazijua hizo.
Sasa kuna mpangaji wetu fulani hivi alikuwa na mtoto mdogo mdogo wa kike. Alikuwa anatukubali. Unajua si? Tulia. Alikuwa anatukubali. Sasa tumeenda tumeenda tumeenda. Huyu bwana akaumwa tete kuanga. Sio za ukubwani. Huyu bwana mdogo akanajifungia chumbani.
Bwana.
Ile yule mtoto alikuwa anatupenda sana. Anko anko. So bwana kuna siku simu nilikuwa namwachaga mimi, unajua zina kisilani hivyo ugonjwa unajua wa kisilani. Kwa muda wote bwana kanuna, kwa unamwacha ndani.
Choma.
Sasa yule mtoto alikuwa na mtindo wa kuingia tu chumbani, anko, si ataondoka. Huyu bwana siku mjomba akaingia ndani ndo namkuta huyu ndugu yangu kama jini. Shanzo, unajua mtoto alipigaje?
Acha.
Mama, anko kanibaka.
Acha noma.
Wallahi wa billahi.
We.
Anko kanibaka.
Ehe, ikawaje?
Baba, hiyo kesi kuelezea kwamba sio kweli.
Oya ni kipengele. Yaani paka unajua alikuja, yule mtoto alikuja.
Baba, hiyo kesi kuelezea sio
Ah, subiri, yule mtoto alikuja kivipi? Fafanua.
Ndugu yangu, mimi tu mwenyewe nilikuwa namuuliza mama mimi, ndugu yangu kwani imekuwaje?
Ehe.
Wapi na wapi ndugu yangu? Kweli.
Sasa ikawaje?
Kajo, mtoto si malaika achukiwi. Kajo alikuwa anamchukia yule mtoto watu.
Oya kwa hiyo tukio. Oya kwa hiyo tukio hilo tukio sio poa.
Kajo yule mtoto ni masira Mungu.
Ha.
Akitokea tu Kajo nikimwona mtoto najaribu kuweka mazingira sawa, Kajo asije akamtia makofi yule mtoto. Unajua ilikuwa sasa ubaya yake kesi bado kidogo tu. Swali lilikuwa lingekuwa serious. Sababu yule mkubwa naye akaa kama amefanyaje? Ameamaki. Nini? Unajua zile. But kia familia unajua tuna Uswahili kwetu tunaishi navyo kuwekeza bwana ndugu zangu hakuwa na kiasi hicho. Yaani mpaka kwamba unajua zile. Kwa kaka sawa hapa. Ndugu yangu au mimi naamini kabisa au sio?
Eti.
Waambie Watanzania. Ilikuwaje?
Acha mimi nimshikie mic.
Ah, okay sawa.
Acha nimshikie mic. Ehe baba.
Achana.
Ikawa vipi? Ndo matunguli yalipokuja au ilikuwaje?
Haikuwa chochote bana.
Matunguli yalipokuja dirishani.
Turudi kwenye matunguli Mwananyamala.
Ehe.
Hiyo ni kwa Azizi Ali.
Hiyo ilikuwa kwa Azizi Ali. Haya, Mwananyamala.
Kidogo matunguli alihusika sawa kipindi hicho, maana kila kitu kilikuwa kigumu.
Ilikuwaje?
Unatafuta kila sababu yani.
Kikubwa matunguli. Ehe.
Unajua Uswahilini. Kwa hiyo sisi watu wa Uswahilini, sio tumezaliwa Temeke hospitali.
Of course.
Kwa huko ndo homeboy. Kwa hiyo matukio yote ya Kinyamwezi Nyamwezi yale yanatokea huko. Kwa hiyo usishangae. Yaani hizo unaweza kushangaa kwako big story. Hapa mna matukio.
Kuna matukio yenyewe.
Ha.
Sasa sisi tumekulia kwa Azizi Ali, yani ile afu mbaya zaidi kitu ambacho kimetukuta mimi na mwanangu. Katika kila nyumba ambayo tunaenda lazima kuwe na maskani nje. Kila tukio ambalo unajua wewe tunakutana nalo.
Hapo.
Yaani maskani lazima pale.
Yaani lazima. Yaani sijui kuwaje yani, lakini maisha ambayo nimekulia au maisha ambayo nimekulia mimi na ndugu yangu. Kila nyumba ambayo mimi nimeishi tokea niko mdogo, lazima kuwe na maskani ya ambayo yani defender muda wote anaingia.
Nje. Na hapo nje tunapokuambia hapo hiyo nyumba ambayo nakwambia hapo.
Chochote kina yaani muda wote tunasema mpaka
Yaani nje hapo nyuma hapo kuna kisima tunachota maji, alafu mbele hapo kuna inaitwa napoa ni. Kwa hiyo ukitoka hapo ukitoka kufanya show, wadogo zetu jana tumeona unga. Kuna hiyo na unga hapo unatembeza pale ushansoma pale vya 2000 3000 yale shega tu yani ile.
Jua unakuja unaweka kama vikaratasi au kibandana unapita unaacha jambo, maisha yanaenda.
Familia. Sababu pia mwisho wa siku ndo. Sasa kuna mtu mmoja kuna siku bwana akajichanganya bwana. Huyu ndugu yangu sio katoka wapi, sio kwa mchumba huko. Huku na huku yule mwana yule ni si mgeni. Sasa kamkaba ndugu yangu akamchukua.
so mgeni anajua mwanangu kabisa yani.
Kamchukua mkono.
Acha.
Muni sio rafiki.
Unajua ule ukuta,
Muni sio rafiki.
unajua ule ukuta kuna okay.
Kwa nini Muni sio rafiki? Wewe tusikize hiyo story kwanza.
Sasa ndo nakupa mimi wewe angekupa.
We nipe kwanza kaka.
Unajua ule ukuta kuna ukuta fulani wa unatoa kama vipele vipele, unajua zile nyumba zetu zile.
Chuping yule.
Yule mwamba alimchukua mkono, lete simu, sileti. Lete simu Akamchukua vidole pap, akaanza kuvisugua mle kwenye ukuta.
Bana.
Chukua blaza.
We.
Mzee alileta panga. Alileta panga na nikaonesha ni alama.
Panga wapi? Panga hana haya panga.
Wallahi, wallahi bilahi kama naongoa mimi nianguke hapa sasa hizi.
Umekuja tukuone mwamba tu.
Wewe ulimkazia.
Kwa sababu namjua.
Kwa ungepigana nayo, kaja ungepigana naye.
Yaani umeona John? Wewe ni twa, nakujua wewe twa. Alafu naambia lete simu na kisia nikamwambia twa ndugu yangu. Nilete simu yako.
Akakukamata akafanya zigi wewe.
Akanifanyia hivi. Nikambishi, nikanafanya kama namgomea, akaleta panga nikakwepa nikampa.
Bana shika nenda nayo.
Nenda. Lakini pia ilirudi kaka.
Mali yako hiyo. Kivipi?
Airudi asisi familia mtaani.
Ilirudi.
Ah, kitaa.
Nyumbani kwetu Temeke kwa Azizi Ali.
Mtaani. Irudi.
Ilirudi.
Kuona nyinyi mlikuwa mna gang gang lenu yani bana sikiliza pamoja na
Sema baada kama mwaka mbele mwana alikufa, aliuliwa,
Alikufa alichoma moto.
acha bana.
alichomwa tu. Yes. Sad story kwa sababu ni brother, unajua zile mtu wa nyumbani.
Mwanangu.
Yes. Tutamani tukwambia sisi huko ndo maisha yetu. Sio big story kwa maisha yetu sisi, yani vitu vya kawaida.
So big story.
Yeah.
Kwa muone sio rafiki tunafunga hivi.
Amuni rafiki, muni rafiki.
Muone sio rafiki. Kakaangu.
Kuna shamba.
Muone itakuja kukukuta.
Muni mwamba.
Bro, huyo ni mwanangu ambaye nilikuwa nakaa naye. Anakuja ghetto. Bwana, ndugu yangu, naomba ndoo ya maji nikaoge. Hii hapo. Naomba sijui anachukua simu, anaenda kupiga huko, ananiletea mimi nizipige yani. Nilikuwa napiga, nilikuwa napigilia kipindi hicho.
Muni ni mwamba, muni ni rafiki, lakini kuna washamba, unajua zile.
Kakaangu, lakini mwisho siku aje kuchukua simu yangu
Kuna
Yaani
tena.
uni lakini wa shamba.
kuna uni fulani hivi washamba.
Ndio hao sasa.
Lakini muni kama muni, kaja watakuja kukukamata wauni, wanakuambia sisi oya, sisi rafiki. Wauni ni marafiki, ila kuna washamba.
Muone sio rafiki kaka.
Ushansoma hivyo. Kwa hiyo Kajo anaongea hivyo kwa sababu limemkuta, unajua zile.
Nimemkuta.
Na mimi naamini kabisa alikutana na brother zetu labda kashakula mabandu zake, unajua zile hivyo.
Asa ndio hicho. Alishaingia huko ndo hivyo.
Ila ni familia kabisa.
Alishaingia kwenye mambo ya nini? Sio vinaitwaje hivyo kwa kipindi hicho. Kwa hiyo ilikuwa nasikia vile vitu vinakupelekea ni yaani wewe huuelewi.
Yaani hata mamako unamuona Ashura.
Kama kumewa
Unajua zile.
Unamchenjia muda wote.
ya uelewi yani.
Hivyo.
Oya noma sana. Kuna mwanangu mmoja alishonipaga story fulani. Hii aliazima ghetto. Aliazima ghetto nini fresh. Kachukua bebe kama bana twenzetu mwanangu ghetto, ghetto la mshikaji wake. Lakini kumbe yule mwenye ghetto alikuwa ni ex wa yule ambaye wa yule bebe wa mshikaji ambaye ndo ameleta bebe maskani kwa mwana. Kwa hiyo alipofika ghetto Umeelewa? Alipofika ghetto si amepoa nini sasa, manzi amechill pale nini kinyamwezi, anamwangalia mwana.
Kaona.
Sasa mwana anatoa maelekezo, bana sikiliza, mama unataka nini? Anataka juice. Sasa mwanangu, si unajua ghetto la mwana hajawahi kufika kwa akiangalia sasa demo anajua ni ghetto la mwana.
Ya mwana. Asema demu naye akauzu huyo.
Oh, noma. Basi ile bebe nataka bana, ngoja nisime kuchukulia maji. Sasa jamaa ndo anaskuti hivi itakuwa ndo iko huku au friji iko huku.
Hivyo kulia kushoto.
Sasa huku na huku kuna huku, mama anamwambia usiende kushoto, ingia kulia.
Aya. Au wewe huyo kachanisha mkeka.
Mwana kwanza akakaa kama dakika moja akamwangalia ile bebe. Umejuaje hapa? Ah, hamna, mimi mbona tu hamna shida na nini. Kuna huku kuna huku basi. Mwana ameenda akachukua maji. Akachukua maji, sasa anatafuta kikombe. Anataka kikombe.
Kwa nyuma hapo.
Hebu angalia kwa nyuma, ndo mara nyingi wao vikombe vipo.
Aya.
Mshakutana na situation yoyote ya kuazima mageto, ya situation fulani design kama hiyo au ilikuwaje?
Mimi nikate. Okay, mimi nikate story. Sija kwa mageto.
Haujui kuazima geto?
Wallahi bila maisha yangu yote. So mchongo au sio? Ila kila mtu na makuzi yake alivyoishi, alivyokulia.
Yeah.
Sija kuishi maisha ya kuazima ghetto. Yeah.
Yeah.
Yeah, sijawahi, yani sijawahi kuazima ghetto wala sijawahi kujikweza. Mimi sijawahi kuishi maisha mimi hata kwenye gari, mimi ndio maana kabla hata sijajipata, mimi nimeanza kumiliki magari yangu binafsi. Sijawahi kuazima gari, sijawahi kuazima ghetto.
Yeah.
Nishawahi kuazima nguo. Nguo nishawahi kuazima. Na ndio maana mimi kwenye kitu ambacho sasa hivi nazingatia kwangu ukija kwenye vyumba vyangu kwenye nyumba yote nitakayohamia lazima kutakuwa kuna chumba kimoja kwa ajili tu. Yaani mimi ndo naweza kusema mmoja wa wasanii labda ambao hawajawahi kujitangaza, ila ni mimi ni mmoja wa msanii ambaye sikumwangalia kama msanii gani ana changing room kwake wala nani, ila mimi automatically nilikuwa na akili toka 2013.
Yeah.
Nikijipata tu mimi kwenye nyumba yangu lazima kutoka kuna chumba kimoja kwa ajili ya bwana tu, minguo tu, miviatu yes, na naishi kwenye maisha yangu kwa sababu niliteswa sana kwenye masuala ya nguo. Wachumba walikuwa wananikataa sana kwa sababu ya masuala ya kuweka ya outfit.
Ya outfits, masuala ya kutumia. Walikuwa wakiangalia wanaona labda kuna mbona hii nguo wanaifananisha au inakuwaje?
Kwa hiyo nikasema nikiji kwa sababu nakumbuka kuna siku tushaye kutoka, kuna sehemu fulani inaitwa Kiota. Kiota ilikuwa na pata shika sana kipindi hiko Tabata kule. Sio kwa Ziali. Kwa kuna wanangu fulani watoto wa Kiarabu walikuwa wakina Mudra wale, wakina Popa, ushasoma. Kwa nilikuwa naazima tukitaka tutoke hivi, na wazima nguo, nazima nguo hivi, madi nitoke nao watoto wa Kiarabu, maana mimi nionekane kama unajua zile. Afu wanangu wanakula tu watoto wa Kiarabu, sio unajua? Wanakula tu visendro, kibukta, kitisheti, ala noma. Ila mimi unajua mweusi, afu ninavyoenda wanaponipeleka kwa Waarabu wenzao. Kwa hiyo lazima uoneshe kwamba wewe mwenyewe sio mnyonge.
Sio mnyonge.
Kwa nimechukua bwana, kuna siku ndo kuna wanaitwa wanaitwa T Africa, walikuwa na sare zao fulani hivi kama wana masketi hivi. Nikaichukua hiyo moja nikalivaa, nikaenda huko kila mtu anaangalia mimi. Ila wakiniangalia wewe sasa ndio umependeza, ila ndio maskini kuliko hao wengine. Unajua zile. Kwa hiyo wakati hiyo nimepitia, ila kwa zima kitu cha mtu kama nyumba, ghetto, sijui gari, usafiri, hapa hii sijawahi.
Oh yeah.
Ya labda kajo.
Kaja ushazima geti?
Sijakuwa. Alhamdulillah. Labda kama alivyosema mwanangu kwenye upande wa nguo na kipindi hicho. Lakini kipindi ambacho kidogo, kwa sababu hata kama nilikuwa na azima, nilikuwa na wish kuishi katika haya maisha. Nilikuwa naishi nipendeze, naishi na mimi na kwangu. Hamna kitu ambacho kipindi hicho kilikuwa kinaniuma kama naenda ghetto kwa mtu alafu nikute amejipanga au yuko vizuri. Nilikuwa nikiondoka hapo naumia sana. So mimi mwanangu amiliki gari kabla ya kwangu mimi hapa. Lakini muulize kama nishakata siku moja kumwomba gari yake, naomba gari niendeshe au hata nipaki tu sijawahi.
Na useme kabisa alikuwa ananipatia ana nini sana, ananiforce sana nimfundishe.
Alikuwa ananiambia bwana, yani kwamba
Nisema kuna kaka na roho mbaya, hajawahi kumpa mwanae hata gari. Nilikuwa nampa huyu kijana jamaa wa Tanzania, ila alikuwa hataki.
alikuwa ananiambia, lakini mimi nilikuwa nishajiwekea yaani kwamba nimejiwekea kwamba sitakuja kugusa gari kwa sababu mimi nimetoka katika familia ya kimaskini,
Mbona sio kweli?
Tumetokea wote.
hakuna sawa, hakuna baba yangu, mama yangu, dada yangu, kaka yangu, mjomba wangu, babu yangu ambaye kusikia hata amemiliki gari. So nilijiwekea dhamiri kwamba katika familia yetu au katika ukoo wetu lazima nifanikishe hiki kitu au nivunje hiki kitu. So alhamdulillah, kipindi ambacho nimemiliki gari pia nilikuwa hata sijui kudrive. Nimeondoka na mtu, naenda kutoa gari yangu, lakini mpaka nafika nyumbani naiangalia hivi gari. Natamani kutoka, natamani kudrive lakini siwezi. So ni kitu ambacho nilijitahidi kushinda moyo wangu kwenye ghetto, kwenye nguo, japokuwa nguo kwa kipindi hiko tulikuwa naomba Labda kwa yeye.
Shout out to Mati Maisha.
Mati Maisha, yani wale washikaji kabisa yani Shalo Balo.
Shalo Balo wa Insta kipindiko Shalo yani anapanga viatu chini.
Ametulia.
Young Master ana duka
Ana duka nguo Shalo Balo kipindi hicho. Anauza viatu lakini nguo za kwake ambazo anazovaa ndio anatupatia tu.
tuna kashutini wanangu.
I love hiyo love kabisa man.
Familia kabisa Shalo.
Kabisa yani.
Noma sana. Zipi ni red flags ambazo ukiziona kwa mwanamke unasema hapa siwezi kunanili, siwezi kudate na yeye?
Eti kajo. Ipi ni red flag hapo?
Kaje.
Red flag. Ah, baby. Sio kwambia kitu. Kumbe mtu fulani na kitu fulani. Hii jamani, anapambana, unajua mwanaume mwenzako sasa huyo.
Najua hizo.
So hiyo ni red flag kwa sababu mimi naamini ninapokuwa na mahusiano na mtu, naamini katika future zetu au ndoto zetu au malengo yetu.
Na.
Nina malengo yangu na malengo yake. Ila tukiamua kuwa kitu kimoja, lazima tuwe na malengo yetu.
Ya pamoja.
Bro, mimi hata kama nina vitu ambavyo nimeshavifanya, hata sasa hivi unifuate au mwanamke yote anifuate, tufanye maisha, nitaambia kuna vitu nimefanya, kuna vitu najua umefanya, lakini tuachane na vyovyote hivyo, havituhusu, tutengeneze vitu vyetu wenyewe.
Kwetu wenyewe.
So nikionaga hiyo huwaga naonaga mimi naamini sana katika wamoja, na ndio maana tumeamua kuwa na mahusiano kuwa wamoja. So mwanamke akiwa na ndoto zake au na future zake na mimi na future zangu bro, itafikia tu kipindi kila mtu atafuata njia yake, kwa sababu kila mtu anaamini katika future yake. Ila tuanze hiki, tumenunua kijiko, tumenunua nini, lakini tumefanya pamoja. Hata tukija kuachana kaka, sina roho hiyo ambayo nitaweza kukazia. We nilifanya mimi, tulifanya wote. Chukua haki yako, nichukue haki yangu.
Haki yangu.
Kwa kila mtu, yani iwe tumenunua kiwanja, tumenunua gari, tumefanya, tulifanya pamoja, ila sio nilifanya ukafanya.
Ndio.
Tumefanya pamoja. Hata kama wewe ulifanya mimi nikafanya. Ila tunapokuwa serious, basi inabidi tufanye vitu ambavyo tumevifanya wote.
Kajo so unaongea maana kama kuna mtu unamfikishia kwamba umezingua sana.
Hiyo kwa kila mtu
Yaani wewe mwana umezingua sana.
Kiukweli no. Kakangu, kiukweli ishanitokea.
Kwa hiyo kaongea kwa
Ishakutokea?
Ishanitokea nikaamini na siwezi kusema invest kwa sababu investment nilikuwa nafanya kwa mama yangu.
muone wewe.
Lakini kwa kipindi hicho yale maisha yangu ni maisha yake, nimemfanyia yeye. Na hata kwa mama yangu pia nimejiwekea ni yeye, sio mimi. Hata nianguke mimi leo, anguke leo. Siwezi kuhesabu kitu ambacho nimemfanyia mimi.
Hebu mveni maani wali huyo.
So
Mveni maani, atoe machozi hapo.
Ah, tu machozi, yuko sawa.
kwake yeye ni sawa, kwangu mimi pia ni sawa, ila bidi tufanye kitu cha wote pamoja.
Shemu muolewa, shemu atakuwa amekolewa.
Yeyote yule kaka ambaye atakayekuja katika maisha yangu inabidi ajue hilo.
Okay, hiyo ni moja. Nyingine ya pili.
Lakini nyingine, kakaangu, sidhani kama kuna kitu kingine chochote ambacho kinaweza kikakufanya umchukie mwanamke au muone mwanamke au fake zaidi ya pesa au mafanikio. Trust me. Sio mapenzi. Mapenzi waga yapo tu. Pesa, mafanikio ndio kitu ambacho kinachowabadilisha akili hawa wanawake ambao tunakuwa nao. Na hayo sio ya kwako wewe sasa. Huenda kaa ya kwako au ya mtu mwingine. Ikiwa ya kwako ndio utapata mapenzi. Pesa na mafanikio ujue.
Lakini isipokuwa pesa isipokuwa ya kwako na mafanikio isipokuwa ya kwako, huyo mtu sio wako. Yaani wewe unasema
Pesa isipokuwa ya kwako na
pesa isipokuwa ya kwako, mafanikio isipokuwa ya kwako,
Ipi ni
malizia.
ni kitu weird ambacho
huyo mtu sio wako.
Basi.
Sasa hiyo ni mimi nakunukuu.
wakati mpo nje ya industry mkutana na
Ndo nimeushajibu.
Mimi nakunukuu.
msanii umeingia kwenye industry mwanamke unaona kama mbona kama haijakaa sawa, yani kitu fulani weird yani ambacho yani hamkuwahi kukifikiria mngeweza kukutana nacho kwenye industry?
Kana una kipi cha kusema? Zipi ni red flags ambazo ukiziona kwa mwanamke unasema bana hapa acha nijitafute kiufuko nitulie.
Okay, ubaya yake sasa ujue especially kwa generation yetu.
Labda kwa mashabiki.
Tupo kwenye generation ambayo tuna kila sababu ya kupokea makosa kwenye mahusiano.
Kwa sababu kuna kujitafuta na kuna kuamini. Ndio maana hata mtu anapokuwa kujitafuta huwaga anajitahidi kufanya kwa kila level ili mradi afikie kile kiwango ambacho watu wanachohitaji.
Sio ushanisoma eh? Ni ngumu sana kumkuta mtu ambaye yupo complete. Yaani leo niseme kwamba utakutana na mwanamke ambaye ana kila kitu ambacho kile unakihitaji, ni ngumu.
So hapo nimelenga mashabiki. Nafikiri sana sana nitagusia kwa mashabiki.
Ni kwenye kumtengeneza.
Sisi tumeanza
So naamini kwenye makosa
kufanya muziki au kuwa rasmi kama Mabantu 2010.
kwa sababu naamini makosa ni ibada. So mwanamke yote ambaye nitakayehitaji kuingia naye kwenye mahusiano, nitaanza kupokea zile challenges alizokuwa nazo na nitatamani kwanza kuzirekebisha.
Tulikuwa tunashoot video kali kali, tulikuwa tunarekodi nyimbo kali, lakini watu hawana sawa tunafanya, lakini sio kile kitu ambacho watu wanakitaka.
Nikihisi natumia nguvu nyingi sana au sio, na kurudia rudia kuzirekebisha zile challenge, naona huyo ni
Lakini kuna muda tulikaa chini tukatafakari, okay, tuondoke na soko vipi, tupange vipi, watu wanataka nini, hawapendi nini.
Kwani mimi samani
mtu ambaye siwezi nikafanyaje, hatuwezi kwenda.
Kubwa unaye.
Kwa hiyo naamini kwenye makosa, siwezi nikamkuta mtu ambaye ana kila kitu, kwa sababu sometimes mwana binafsi, mimi tu binafsi kuna vitu ambavyo sivipendi.
Situmii kilevi chochote my brother, si smoke, sinywi pombe, sifanyi, yani sio mtu wa hivyo vitu. So nitakutana na mwanamke ambaye anatumia. Haina maana kwake hiyo ni kosa. Hiyo ni moja ya part yake. Ila mimi naweza kanifanya nikaona kama hiyo si changamoto, na kila sababu ya kuirekebisha tu. Au kama nitahisi naweza nikarekebisha. Na mimi nina kila sababu ya kuamini kwamba mimi ndo nimeikuta hiyo pombe, mimi ndo nimeikuta hiyo hicho anachokismoke. So nikihisi kama naweza nikaishi nacho, nitaishi nacho. Nikihisi naweza kurekebisha, nitarekebisha. Nikihisi tutashindwana kabisa, basi na kila sababu ya kuacha. But siamini kwamba kila mwanamke sasa nikalopoka red flag hii, hapana. Kila kwa generation tuliokuwa nao sisi generation yetu, especially kwenye hii 2000, ni ngumu sana kumkuta mtu kwenye mahusiano ambaye hana changamoto, hana kasoro.
Gen Z fulani.
Ni ngumu. Sure.
So unaamini kwenye kujengana?
Mimi naamini kwenye kujenga. Yaani siwezi, ni kitu ambacho naamini. Siwezi nikamkuta mwanamke sasa hivi, siwezi nikamkuta mwanamke ambaye yupo complete. Nitamkuta mwanamke ambaye ana maisha yake, ana tabia zake, na pia kanikuta kwenye tabia zangu.
Anacheka.
So kupitia nitamkuta.
Utamkuta.
Anacheka sasa.
Utamkuta tu.
Sasa utamkuta hauwezi bro,
Utamkuta tu.
hauwezi kumkuta mwanamke ambaye atakupatia, yani brother, una vitu vyako ambavyo unavipenda. So, sasa unapenda mwanamke asiye anaongea. Unamkuta mwanamke ana heshima na kila kitu, anaongea sana. So lazima kasoro itakuwepo hapo. Unajua zile utaanza kumtengeneza.
Itabidi mtengeneze pia, utamkuta tu.
Ndio ninachomaanisha. Shansoma.
Huyu anaamini kwenye kutengenezana.
Yes, na mimi ni changamoto zipo, kwa lazima nitengeneze.
Yaani kwamba hatujakamilika.
Yeah.
Sasa kuna tofauti. Umeona kuna tabia na niseme ni nini? Sijui niwekeje, lakini kuna tabia ya mtu alafu kuna mtu sijui niseme alivyozaliwa au umeona hapa nilichokisema mimi, upande wa tamaa. Tamaa sio tabia ya kuiga. Mtu fulani ana tamaa, ngoja mimi nimuige. Tamaa ni weakness, yani mtu ambaye amezaliwa nayo. Bro, nimekutana mfano kwamba mimi sijawahi kutamani cha mtu. Ndio nilivyozaliwa.
Ulivyozaliwa.
I wish nikutane na mtu ambaye ana mwenendo kama
Yaani unachopaswa ujue kwamba Kajo
Sawa.
mimi hapa.
anaongea na mtu straight.
Si ndio?
Sio ushasoma. Kwa hiyo
Sasa kama naongea
Ndio inabidi tumruhusu kama anaongea na mtu straight.
anaongea na mtu straight. Wewe mwanangu umezingua.
Atoe ya moyoni.
Kwa hapa anatoa moyoni. Kwa hiyo unapaswa muelewe kwa Kajo anatoa moyoni.
Tuendelee. Au angemface.
ningemface. Yaani bila kuogopa, nimenyokaga mimi katika maisha yangu yote.
Ashura, hukunielewa. Mimi nilikuwa nataka hichi na hichi na hichi. Ila wewe umezingua hichi na hichi. Kajo ndo anachomaanisha, anataka kuongea hicho.
Sasa basi turudi hapo, Ashura wako wengi. Kwa kila Ashura ambaye nitakayekutana naye ajue kwamba bado hayupo katika matamanio au ni haya maisha.
Umeamini umeamini eh?
Bro, umeona mazungumzo nini?
Umeamini?
Mapenzi. Ni mapenzi, au
Pole sana. Pole, pole,
Mapenzi na
sio?
pole, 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 pole kijana
mafanikio au? Ni
No, kwanza ni
wangu.
mapenzi.
mapenzi. Mapenzi ni kitu kikubwa sana. Mapenzi, mimi leo siwezi kumpenda labda Kano nimpende brother.
Wewe mimi usinipende wewe.
Nakupenda ndugu.
Ah.
Nakupenda kaka. Kaka nakupenda. Umeona? Siwezi kumpenda mtu bila sababu ya. Lazima nimpende mtu kutokana na sababu.
Sababu.
Sisemi kama mimi nakutana kila mtu, lakini kuna watu ambao wanakutana na kila watu. Ila kuna mtu ambaye
Kwani JJ unatamani Kajo ongee kitu gani? Mbona
Mwache. Yaani unajua
anampenda kuliko hao watu wote ambao nakutana nao.
hii ni tiba.
shemeji ulichokifanya kwa bwana punguza.
Sawa kaka.
Huyu bwana ulichokifanya kwa bwana kipunguze shemeji. Mrudie huyu kijana.
Haya bana. Okay.
Oya shemeji la dunia, wewe mke wetu miaka mia. Mimi sina kwambia hapo tunaoa na tumefania. Una nyota kali sana, mwanetu anakutafakari sana.
Noma.
Na kujana kapo yenu itafika mbali sana.
Hivi kali sana.
Oya twende ale shemeji.
Rudie mwana.
Rudie mwana. Oya shemu kama shemu. Shemeji.
Rudie mwana.
Oya shemu kama, oya shemu kama shemu.
Shemeji, rudie mwana.
Utatutoa lo.
Bana, ya message sent.
Message sent.
Ipi ni kitu weird ambacho wakati mpo nje ya industry mlikuwa mnaona ni sawa, lakini mlivyoingia kwenye industry mkaona wow, hii mbona kama haijakaa sawa. Yaani kitu fulani weird yani ambacho yani hamkuwahi kukifikiria mngeweza kukutana nacho kwenye industry.
Kajo.
Labda kwa mashabiki.
Mashabiki.
Kwa sababu kuna kujitafuta na kuna kuamini. Ndio maana hata mtu anapojitafuta huwaga anajitahidi kufanya kwa kila level ili mradi afikie kile kiwango ambacho watu wanachokihitaji. So hapo nimelenga mashabiki. Nafikiri sana sana nitagusia kwa mashabiki. Sisi tumeanza kufanya muziki au kuwa rasmi kama Mabantu 2013. Tulikuwa tunashoot video kaka ni kali, tulikuwa tunarekodi nyimbo kali, lakini watu Wanatupigia kelele.
Oh.
Sawa tunafanya, lakini sio kile kitu ambacho watu wanachokitaka. Lakini kuna muda tulikaa chini tukatafakari, okay, tuondoke na soko vipi, tupinduke vipi, watu wanataka nini na nini na nini na nini.
Kwani mimi samahani hapo hapo.
Fanye
Weird kwa Kiswahili ni nini?
kama
Kama hatari.
kuogopa au kama
Weird kitu fulani kama cha kutisha hivi.
Cha ajabu.
Yaani cha ajabu, yeah. Kitu cha ajabu
Sawa basi mimi naomba nataka nijibu swali.
au cha kushangaza.
Okay, naomba niulize swali kwa Kiswahili afu mimi nikujibu.
Okay. Ni kitu gani ambacho mlikuwa kitu gani ambacho mmekutana nacho kwenye industry cha kushangaza au cha kuogopesha ambacho pengine hamkuwahi kukidhania kama kipo kwenye industry?
Sikuta. Okay, sawa. Niliamini binafsi, niliamini ukiwa una heshima sana, ukiwa humble utakuwa sawa na kila mtu. Au sio? Ila mwisho wa siku haiko hivyo. Kwa hiyo ndio imenishangaza kwamba nilikuwa naamini kuna baadhi ya watu au sio wamepoteza career zao, wamepoteza nafasi zao, kwa sababu nilikuwa naamini maybe kwa sababu maybe tabia zao. But nilichokuja kuki experience ni kwamba haijalishi huyo ni nani ana akili timamu,
Tuendelee, ehe.
haijalishi huyu humble, who humble you are, kwa Kiingereza nimeongea hapo. Haijalishi wewe ni
Kinaitwa kimombo hiyo.
haijalishi uko humble kiasi gani, haijalishi una heshima kiasi gani, haijalishi una upendo kiasi gani, ila hii industry itafika kipindi lazima utakuwa na tofauti na watu. Trust me, chukua hii kutoka kwangu. Haijalishi utakuwa humble kiasi gani, una heshima kiasi gani, una upendo kiasi gani, una talent kiasi gani, ila kuna hatua utafikia lazima hautakuwa sawa na watu. So hicho ni kitu ambacho nilitamani nione kwamba anapatikana msanii ambaye ana heshima, ana upendo, ana talent ya kweli, anafanya vitu kwa wakati, akiitwa sehemu, anaheshimu kila mtu. Nione mafanikio yake makubwa yatakuwaje huyo mtu. Mabantu naweza nikasema ni mmoja ya wasanii ambao wako hivyo. Ila nimekuja ku experience kwamba kumbe iko hivyo, unaweza ukaona hivyo vitu vyote. Ila mwisho siku utakuwa na sawa, yaani mwisho siku tu JJ kwenye kuzunguka kuna huku, kumbe JJ kuna mchumba alitembea naye bwana, ndugu yangu, kumbe na nini na yeye kuna yeye bwana, JJ bwana kakunja.
Hivi na hivi.
Sio chance msema brother. Kwa hiyo piga ua kwenye dunia, hata uwe ambo kiasi gani, hauwezi kwenda sana na kila mtu.
Utazinguana tu na watu.
Hicho ndio kitu ambacho nimeshangaa, kumbe oh, kumbe unaweza kufanya hivyo na mwisho siku unajua sio? Yeah.
Kwako vipi?
Alianza pale sana ila ulimuuliza kwa Kiingereza.
Alikuwa ameanza. Kwa hiyo kuna kitu alikuwa anataka kuzungumza kuhusiana na mashabiki.
Na ni pale sana kwa hiyo nishamaliza.
Ulikuwa unazungumza mashabiki.
Alikuja mimi nakuhakikishia kaja ulimuuliza kwa Kiingereza.
Yeah.
Ndio maana nikataka alichokuwa na kijibu, ndio maana nikatamani kujua kwa Kiswahili.
Ah, bana, lakini niko sawa.
Mimi sizungumzii kwa mashabiki au kwa binadamu, nazungumzia kwa wanamuziki wenzetu. Ndio hicho kipindi ambacho nilichokuwa nakwambia, labda unaweza ukafanya kazi au kufanya kitu ambacho unaamini ni kikubwa, huenda watu wakakipokea kwa ukubwa ambao wewe unautegemea, lakini ikaja ikakudisappoint. Bro, leo unaweza kushoot video hata milioni 10 ukaamini kwamba leo nimeshoot katika Rolls Royce au nikashoot katika bote, watu wanataka vitu hivi, lakini mwisho wa siku watu wasikipokee vile ambavyo ulivyotarajia.
Oh, okay.
Ni kitu ambacho sijui kinashangaza, sijui kina nini, lakini ni hasara kubwa katika industry na kinarudisha nyuma pia,
Yeah, nimekuelewa. Hapo
Sawa mzee wangu.
kinakwamisha pia.
nimekusoma, hapo mimi nimekusoma, hapa nimekusoma.
Sawa.
Issue nyingine weird, kwa mfano, watu wanaamini pia bana, ukiwa kwenye tasnia bana, lazima kidogo, especially tasnia ya music, lazima kidogo ujizingatie. Kujizingatia kwa maana gani?
How?
Kujizingatia kwa maana labda ya kutumia nguvu zingine za ziada, labda za ushirikina, za uchawi kwenye industry, ili madude yaweze kuondoka, kutumia waganga wa kienyeji kufanya watu kazi zao ziende au zipendwe zaidi. Hamjawahi kukutana na hiyo situation?
So nitakwambia kitu kimoja Jay. Sijajua unaishi kwenye dunia gani. Mimi naenda straight. Ujue kwa generation yetu hawezi so lazima mtu akufuate na kuaminishe anachokiamini yeye. Chochote utakachoona wewe ni sawa ukifanya, bro fanya tu. Afu mwisho siku tukutane huko mbele. Mimi hapa nakwambia sasa hivi hapa. Mimi chochote kile ambacho naweza nikaamini, naweza nikakifanya kikanitoa hapa kikapeleka sehemu nyingine. Inawezekana nikaishafanya na nitafanya.
Sababu mwisho wa siku my brother, aibu au sio na dharau vyote vipo mikononi mwako. Ushansoma, eh? Mafanikio yapo mikononi mwako. Na tunahitaji kama wanaume especially kupambana au sio, kutafuta kwenye njia tofauti tofauti au sio, na huwezi kudharau kwa sababu kama kuna watu unaamini kuna watu washawahi kufanikiwa kwenye hizo njia, si ndio?
Kuna watu ambao wamefanikiwa wanaamini kupitia hiyo na wanazitaja
Kwenye hizo njia, si ndio? Wanaamini kupitia hivyo na wanafanikiwa, si ndio? Sasa mimi nataka mafanikio, kwa nini nisipite? Wewe ni mfano, nishapita kwenye hizo njia au sio, nikifanikiwa, kwa sababu naamini kabisa kuna watu wanatusaidia au sio, na wanapita kwenye hizo njia. Mimi kuna watu kibao nishasaidia, napita kwenye hizo njia labda, sio ushansoma, as long as inaleta mafanikio au sio, na ukipata ni msaada kwa wengine. Mfano nakwambia kitu kimoja, babako ni jambazi, serikali inamtafuta au sio, lakini akienda maybe kufanya eka zake, sijui anafanya fanya eka zake vipi, akirudi ataenda kwa yatima, atasaidia familia yake itakuwa sawa. Tutamuona shujaa upande wetu, tutamuona shujaa, tutamuona shujaa, ataona shujaa, si ndio?
kwenye jamii ataonekana ni shujaa, lakini yani kwenye jamii yani njia aliyopitia japo sio njia ambayo ni inaruhusiwa.
Ya kwa njia aliyopitia inawezekana ikawa ya so sahihi. So kwenye maisha haya na kuchana, yani ndio kuna pati zote, kiwa kioo cha jamii unabidi ongee jambo fulani, ila mimi naongea nawakilisha wanangu wa mtaa. Tuna njia zote za kuzipambania as long as tu zisivunje sheria, mradi kuweza kuhakikisha familia zetu zinaishi salama. Mimi naamini kabisa uganga sio nini, ni maombi. Kwa hiyo mimi naamini kama anaweza nikafanya maombi yao na mambo yangu akawa rahisi, kwani nisifanye?
So you can do it.
Yaani nafanya na nitafanya. Kawaida hizi si dua. Ni dua na si wengi tunafanya, tunajuana.
Ni dua. Ni dua.
Dua. Easy. Vitu vya kawaida hivyo.
Sawa. Kuna mtu mmoja nilicheki kuna episode moja hivi. Mshikaji mmoja akasema sasa hivi mziki sawa. Mziki sasa hivi sio kipaji tena. Mziki sasa hivi ni uwekezaji. Kwa hiyo unaweza kuwa na kipaji kikubwa sana, lakini kama hauna uwekezaji kwenye kile ambacho unakifanya, kwenye kile ambacho
Ndio nilichokwambia nilichokuwa nakwambia mimi mwanzo, hata kwa shoot video milioni 10 lakini sifanyaje?
siende. Okay, ndio maana tunarudi sasa pale.
Bro, turudi katika
Talent na uwekezaji.
sasa.
Point yangu ni hiyo kwanza sasa hivi.
Okay. Mimi naamini katika wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Uona mimi.
Wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Sahihi.
Huenda kipindi hicho ambacho basi tulikuwa tunafanya, si kuna kipindi tulikuwa na shoot video kali za aina nyingi, lakini hazikuwahi kufika. Kuna kipindi ndio hicho ambacho tulikuwa tunatumia story, ndugu yangu kauza gari, mtufanye tushoot video, na ndio ikaondoka, na ndio safari yetu ya mafanikio imeanzia hapo.
Kaanzia.
So wakati wa Mungu ni wakati, fanya chochote unachokijua wewe, nenda kokote unapokujua wewe, fanya lolote unajua wewe. Mwenyezi Mungu akisema no, no. Mwenyezi Mungu akisema yes, ni yes.
Yes.
Ikogo hivyo katika kila nyanja, katika kila njia ambayo unaipitia. Bro, nenda kokote hapo, nenda hata Nigeria, si ndio wasifika kwa uchawi? Nenda furudi. Mungu akisema no ni no. Mungu akiamua, hangaika sehemu zote miaka yote, lakini kuna mwaka tu Mungu akasema bwana, umehangaika 2020, 2021, 2023, 2024, 2025 mwaka wako. Inakuwa hivyo. Na unaweza hata usitumie nguvu nyingi sana kuliko hata ulivyokuwa unatumia mwanzo, na mambo yakawa yanaenda tu yenyewe yananyooka bila kutegemea. Sio naamini waga wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Sahihi.
Tunahangaika, tunabidi tuhangaike, inabidi tupigane, lakini yote ipo katika ile ile njia ya kufanya tufike katika mafanikio.
Kabisa.
Mungu asipotaka hajataka, akitaka inakuwa.
Jambo litaenda tu.
For sure.
Kuna watu wengi ambao mpaka sasa hizi brother wako ambao wanapigania katika ndoto zao, lakini kuna watu ambao aidha waliwasaidia wao ambao wanapigania mpaka sasa hizi waliwasaidia watu ambao mpaka sasa hizi wamefikia ndoto zao. Wale wamefika, lakini wao ambao wamewasaidia bado wapo wanapigania ndoto. Kwa hiyo tuamini katika wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Kana vipi kwako?
Of course wakati wa Mungu, wakati sahihi. Iko sahihi. Hauwezi kuongezea hapo. Kaja ukaongelea sana hilo jambo. Yaani kaliongelea kwa muda mrefu, kwa hiyo nikisema naongezea hapo tuende tu kwenye swali lingine.
Tuende kwenye issue nyingine. Sawa. Nataka tuzungumzie sasa hivi kwenye issue ya contracts ambazo wasanii wanaingia na baadhi ya distributions company au labels kubwa ambazo wanakuwa wanaingia nazo mikataba.
Baadaye zinakuja kama kuonekana ni kama vile wapo kifungoni, yani baadhi ya wasanii unakuta wapo kifungoni, wanashindwa kutoka kwenye hizo labels. Nyinyi kazi zenu mnazifanyaje? Mnafanyaje kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haki zenu mnazipata fresh, au sio bana? Na pengine mikataba ambayo mnaingia mnafuata taratibu na sheria zote ambazo zita make sure kwamba haki zenu zote zinalindwa.
Okay, cha kwanza kabisa pole wewe kwanza, pole wewe, pole wewe. Cha kwanza kabisa Kajo amekumwagia maji JJ?
Nafikiri umemwagia Mnyamwezi hapa. Tumeona. Au uko sawa?
Kakumwagia?
Hebu acha tuanze tukaze.
Eh? Pole, kakumwagia?
Ehe.
Okay.
Zinguo, ehe.
Okay.
Tuendelee.
Tupo kwenye wakati yani kila kitu sasa hivi kiko wazi, especially kwenye hizi haki zako unazozisema, masuala ya copyright na nini na nini, ushansoma.
Copyright.
Easy, hauwezi kufanya kila kitu peke yako, na kuna let's say ma distribution ya companies tofauti tofauti ambazo unaweza ukakaa nazo chini na ukahakikisha tu haki zako zikawa salama. Mabantu ni moja ya wasanii ambao huenda hatukuwahi kupitia kwenye mikono ya kushikiliwa hizo masuala ya haki nini. Kwa hiyo ni ngumu sana kwanza kukuelezea kwa sababu nishaelewa nini unachotamani kukinini. Ni ngumu sana kukianza kukinini, and maybe labda ungekuja straight kwamba kani kuna hichi na hichi na hichi, lakini mimi ukiniuliza sasa hivi kwangu mimi kila kitu ni kiko sawa, kwa sababu tunaona kila kitu Mabantu, yani chochote unachokiona kwa Mabantu sisi tunaona sisi since, afu nakwambia kitu, sisi tulianza kujifundisha vitu vingi sana kabla tujaanza kupata hizi nafasi.
Kiko sawa. Sababu kuna watu wengine hawaoni dashboard zao kwa
Yani tulianza kujifundisha kipindi hicho ni kwamba hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Sisi tulianza kujifundisha hizo kwamba kwa nini wasanii fulani, kwa nini msanii fulani kafeli hichi? Kwa nini huyu kakosea hapa? Kwa nini?
kuna analalamika huyu.
Ndio maana, si ndio maana nakwambia tuliamini tumehitimu. Kwa hiyo tukishahitimu hapa, tushamaliza chuo, tushamaliza degree yetu, kwa hapa mwanzo mwisho hatuwezi kwenda sehemu yoyote tukafanyaje? Sisi bro 2013 sisi tulianza 2013 tunaanza ndio maana usishangae Mabantu kufanya show Ujerumani, kufanya show za Ufaransa. Na kuhakikisha brother 2013 tulikuwa tushaanza kutafuta jinsi gani kuingia kwenye category za BT.
Acha noma bana.
Sisi soma si bro, kwa nitakwambia kitu kimoja.
Mkapambane na kina Central Cee.
Wewe unaweza kuona, unaweza kuhisi
Hiyo 13.
Ndio si hajulikani bana.
Hata julikane Central Cee.
wewe unaweza kuhisi
Kwa sababu 2013 ile labda Unyamwezini.
wakina Vanessa hapo ndo moto hapo. Unajua zile. Mimi nakwambia bro, unaweza kuhisi kama leo let's say Amigal Champs. Unaweza kuona kama kaingia tu, unajua. Mimi nakuhakikishia it's not easy. Usikuta uko nyuma, yani mapambano yalikuwa makubwa sana mpaka kufikia pale. Hakuna kitu chochote, mimi bro mimi naelewa. Hakuna kitu chochote kinachokuja easy. Watu wanapambana sana. Hizi zote tunazoziona hizi vinakuwa. Oh, na watu Mabantu yani, mababa Mabantu hapa wapo wame Ujerumani, Ishazi, si unajua zile. Chukulia poa. Kafanya wewe. Ushansoma. Chukulia poa kafanya wewe. Kwa nini wewe hujafanya? Kwa watu wanapambana sana huko nyuma. Kwa hiyo nikikwambia baadhi ya vitu vingi sana haviji kwa bahati mbaya. Watu wanaaso sana huko nyuma mpaka kisha. Ndio bro, mimi nakwambia kimoja. Kwa upande wengine unaweza kuhisi kama Mabantu kufanya show maybe Europe hapa hapa inaweza kama, kwa upande wetu binafsi tunaelewa, tunajua kwamba hapa ni mwanzo tuna, yani mimi bro, true story. Wewe usishangae siku kesho kesho kutwa wewe kama Mabantu kuonekana kwenye hizo category ni vitu kwa sababu gani brother? Unabidi upambane au sio? Vitu vimepandiwa huku chini huku na inawezekana.
Inawezekana.
So hivyo brother.
Hamjawahi kuwa approached na distributions company yoyote kubwa au label yoyote kubwa ikataka kusimamia kazi zenu?
Sana tushaapproachiwa. Navo ya, sana. Na sio vizuri kuiweka hivyo kwa sababu uje sometimes kusema sana unaanza kutengeneza itakuwa ipi, itakuwa nini, itakuwa, ila ni sana na ni kawaida kwa sababu si biashara.
Ni biashara.
Yeah, kwa hiyo ni kawaida.
Na kwenye biashara kuna kushindana bana.
Kwa hiyo kushindana, ila
Bana hii.
hatua hizo ni zipo, sio zishawahi, kila siku kwa Mungu zipo. Kila siku kwa Mungu zipo, yani hizo kama naonaje tufanye, unaonaje hivi? Hizo ni zipo, hauwezi yani lazima. Ni sawa mchezaji umuulize mchezaji kuhusiana vipi, hamna timu yote nakutaka, ni kitu cha kawaida.
Sasa unakuta
Yeah. Yeah.
Gani ambacho wanahisi kutokea watatengana au ushirikiano wao utaisha?
Hilo swali hilo.
Tafuta lingine, tafuta
You know what?
Cape,
lingine.
Escape.
Tafuta lingine tu.
Cape.
Hawezi kuna ile.
Kwa sababu nataka kuuliza sasa, Tanzania inapaswa kuwa proud na Mabantu. Ushansoma. Inawezekana ikawa kuna ikawa ni moja kaongee na BASATA. Ikiwezekana kama kutoka na tuzo au mwaka, basi wapewe Mabantu tuzo tu heshima, kwa sababu ni moja ya kundi ambalo since of course kuna makundi mengi na shout out to them.
Ila sahihi kabisa.
Sasa hiyo ilikuwa unataka ujibu. Ndio ujibu.
Sasa
Lakini kwa jibu safi, umeleka vizuri.
Au pengine Kande anazungumza kuhusiana na
Eka hivyo kwenye tuzo.
Alikuwa jibu sahihi kabisa.
Iko hivyo kwenye tuzo.
ilikuwa ni legacy ya kile ambacho mmekifanya. Kiukweli, to be honest, Chichi na washikaji wengine, to be honest, mimi mwenyewe nilikuwa disappointed kinoma kuona hamkuwa nominated kwenye zile tuzo za TMA.
Iko kwenye tuzo.
Umeona, nikajiuliza like inakuwaje yani ni kweli, lakini licha hakuna utasema kundi gani jingine.
Lakini madi sisi tu inabidi yaeke makundi yote, si ndio? Bongo kuna makundi mangapi mpaka sasa hivi? Basi tupewe tu sisi au?
Inabidi mpewe heshima kwa sababu licha ya hivyo consistency ya kile ambacho mnakifanya kwa kipindi kirefu, yani ni sio kitu cha kawaida. Unajua kima group mengine ukiangalia nyinyi ni washikaji ambao mmetoka kitaa pamoja, mmekutana like oya mwanangu tufanye tupambanie kombe, jambo letu liende.
For sure.
Ni ngumu sana kukuta kundi la design hiyo likisustain kwa muda mrefu, lakini kwenu imekuwa ni tofauti.
Okay, kawaambie kitu kimoja, kawaambie kwamba tunapasa ndio interview inaendelea,
Let's go.
Ndio naambia Chicha endelee kule.
ndio anaendelea.
Chichi ndo anaendelea. Chichi unaelewa
Endelea rekodi.
Ana shoot.
tunaelewa?
Ah, okay.
Ambia rekodi.
Chichi, yeah, shoot, yani ndo manake.
Kumbe kwa rekodi.
Tumalizie
Okay. You ready?
Yeah, we can go.
We good.
Bila tena swali lako sasa tuanze upya. Chap.
Chichi, uliza swali. Director Chichi, uliza swali lako kuhusiana.
Sasa hilo inabidi sasa
Wewe liweke mwenyewe, uliza uliza.
Wewe uliza vyovyote, wewe uliza swali.
Hivyo hivyo.
tulikuwa kavu.
Yeah.
Uliza. Kwa sababu pia ulivyouliza aliuliza swali fulani likavu. Unashasoma kwamba like what?
Ndio ulize sasa Chichi.
Lazima sometime interview iwe hot.
Of course.
Amna noma.
Hautaki kuulizwa kitu ambacho kinaweza kukufurahisha wewe, kwa sababu ipo siku utaenda international utashindwa kumwambia hili kitu tunalipa live.
Okay, come. Bro, go my brother.
Uliza hilo swali Chichi.
Uliza swali lako.
Yeah. Mimi nilikuwa nasemaje? Wewe ndio uwaulize kwangu.
Ah, wewe uliza ili hata hapo inaweza kuonekana.
Wewe si ndio utaliuliza.
Ah.
Mimi sina mic. Wewe si ndio unauliza maswali.
Sawa. Njoo wewe unaweza ukaja.
Fresh.
Unajua Chichi nikwambie kitu. Tunaifanya tofauti.
Uliza swali.
Wewe njoo ulize swali.
Ah, sasa wewe wewe ni host.
Ah, mimi nitauliza swali. Ah, achana na mambo host kwa sababu no, kwa sababu ni ghetto, kwa sababu mtu yoyote anaweza kaja akauliza kitu ambacho anakifeel.
Au unaliogopa swali kuuliza?
Yaani tuifanye inafanya tusiweke ikawa kama serious sana, inaonekana ajabu.
Sio serious sana.
Mimi naweza nikakuita bana Chichi, una swali la mwisho la kuuliza, njoo uulize.
Pia uliza swali.
Mjusi, hebu ishikilie hapo aje Chichi aulize swali.
Mimi kuonekana ndo.
Come on man. Let's make it happen.
Chi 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 chi.
Chichi.
Ah, bra sifa we.
Bana.
Asante sana.
Kwanza nataka kujua mshawahi kupata challenge yoyote kutokana na yani ambayo ikataka kuwapelekea labda mkasema ah bana kila mtu afanye kama solo?
Okay, hapana, jibu ni hapana. Na kwa nini hapana? Tuna kila sababu ya kuwa proud. Yaani industry. Unajua Mabantu industry ilivyokaa imekaa like kama bado hawatamani kuamini kwamba sasa hivi ikitokea mchongo wote na ikaulizwa industry ya Bongo Flava let's say au kiwanda kizima ni cha muziki wa Kitanzania kwamba kundi namba moja Tanzania kwa sasa ni nani? Yaani kama bado wanataka kujifanya kama wana ukakasi yani kulitaja Mabantu. Ushasoma. Yaani kama wanataka kuleta kama kuna bado kama unajua zile kiuhalisia utaki usitaki ni namba moja kwa sasa hivi. Big shout out to makundi yote ambayo yashai kufanya kazi na yanazidi kufanya vizuri sasa hivi, au sio, wanakuja na viongozi, let's say nani wale The Mafik, au sio, na Kenzo, ndo noma kabisa, unajua zile makomando, wazee weusi, shansoma. But ikitokea lolote ile sasa hivi Tanzania kwamba mfano tunataka tumchukue namba moja kwenye kiwanda chetu cha Bongo Flava, tunataka tumchukue namba moja kwenye maybe R&B, na moja sijui kwenye upande wa hivi, na moja kwenye upande wake, na moja kwenye makundi. Yani utaki usitake, Mabantu tutatuchukua. Labda wote tu fitina zako binafsi, kwa sababu takuuliza swali moja. Lipi kundi linalofanya, sio kundi lako bora Au sio? Au kundi lako kwamba lipi kundi linalofanya vizuri, au sio? Kwa sasa hivi Tanzania. Sasa hivi Tanzania mimi fanya kama tupo Mabantu. Taje kundi ambalo linafanya vizuri Tanzania kwa hii miaka, sio kwa mwaka huu tu, kwa hii miaka mitatu let's say hapo. Kuna
Hakuna. Tukitoa Mabantu.
As kama
yani
Yapo ambayo yanakuja na kuondoka kama The Mafik na
Kama The Mafik, watu fresh waisha kutokea, lakini baadaye waka
watu fresh washatokea, lakini kudumu ile kwa muda mrefu inakuwa changamoto. Na nimekuelewa kweli, tunatakiwa tuwe proud kutokana na Mabantu na watu wa recognize kwamba hao jamaa wametisha au vibana.
kwa tunakubali.
Ila kuna kitu hujanijibu.
Yeah.
Ilishawahi kutokea challenge yoyote kati yenu ambayo ikasababisha kwamba mtamani hata kila mtu afanye kama solo?
Haijawahi, ndio maana nakwambia je, haijawahi, na that's why nakwambia tuwe proud kivipi?
Haijawahi.
My brother, hakuna kitu kigumu sana kama kufanya kazi kama kundi. Makundi yote yananielewa. France unanielewa, viongozi au sio, na makundi yote watanielewa ili swala kwa sababu mnakutana kwanza nyie wawili, afu pia mnakuwa mna timu yenye watu wengi, au sio? Anaweza ana tabia zake, ana vitu vyake anavyovipenda, ushansoma, na ana kipimo cha hasira zake kwenye hicho mnachokifanya. Unapaswa ujue hilo. Ana hasira, yani ana kipimo cha hasira zake kwamba inawezekana mimi ikawa mimi nipo tayari hata let's say kufanya chochote kile ili mradi kuweza kuhakikisha na kuwa kwenye hiyo level. Ushansoma. Afu labda mu aka mimi nikipata tu yani hichi tu alhamdulillah, ushansoma. Kwa mnaweza kushangaa mnaanza kutofautiana kwenye ndoto hapo, ushansoma, hasira kila kitu. Kwa hiyo sasa kulani kundi inawezekana ikawa ni mchongo sana kuliko kumlani mtu mmoja. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kusema kwamba ni easy kwa sababu mnakuwa watu wawili. Hapana, ni ngumu. Kwa sababu mnakuwa ni watu wawili ambao yani roho mbili tofauti ambazo ushansoma.
Na interest tofauti tofauti.
Mzako anaweza kawa mtu wa vibe hii, wewe sio vibe hii, una tabia hizi. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba vyote hivyo vyote mmevitengeneza kwenye mazingira moja, au mnakubaliana kwamba huyu mwanangu ni meosho, lakini mimi meosho yake inabidi nivae kwangu kama kawaida, au mimi unajua zile ni kitu bro, ni kitu noma sana. So ndio maana unaona asilimia kubwa sana kuna makundi yanakuja yanaondoka, yanakuja, Mabantu wako pale pale, yanakuja yanaondoka.
Naondoka.
Tuongee tuna BASATA. Wata yani watu tupe tuzo yetu.
Wape tuzo yenu ya heshima.
Yani sitaki tuanze masikia makundi sio nini nini. Wapeni kundi. Wewe ipo hivi.
Namba moja ni
Yani wapateni Mabantu, wapateni kundi, yani wapateni tuzo yao kundi bora la mwaka. Imado wengine wawe inspired kwa au sio kwamba kwa nini Mabantu wanafaa? Kwa nini wanapea tuzo kila mwaka, ni wamekaa wenyewe tu, yani kama unajua zile wapambane, kwa sababu mwisho wa siku bro tulikuwa proud sana na kina TMK huko, au sio? Tulikuwa proud na makundi huko zamani noma, au sio? Ma tip top maapi maapi. So utake ustake kwenye kipindi hichi sio Mabantu hapo. Wapatie nasi ndo hapo, au sio? Mashua watu wanajitoa madogo nenda ma Europe maapi maapi, au sio? Mnakuwa proud, au sio? Madubana kila siku ya Mungu. Hakuna mwaka ambao Mabantu tutakani maiti, Masai mafala hayo, masuma DJ. Kila mwaka. Yaani utake nini sasa? Utake usitake. Unajua inafika kipindi paka Mabantu sometime unaweza kuona Mabantu mbona kama yaani unafikia kipindi tunapaswa Mabantu tushindanishwe sana labda let's say makundi ya makundi wenzetu viongozi wa the Mafia nani, lakini kwa sababu huenda labda level ya Mabantu na makundi mengine labda ziko ya kolo, unafikia hatua kama Mabantu sasa unaweza kuwashindanisha Mabantu labda na solo artist. Wewe Mabantu na unaweza ukianza kupima leo let's say Mabantu ni mweke msanii gani anaweza kaiko sawa, ila msanii yote ambaye A list yoyote ushasoma sio sawa ujue, lakini inapaswa tu iwe hivyo kwa sababu hakuna kufanyaje wakumalisha. Na hiyo kwa nini tunashindwa kuzalisha? Kwa sababu hatujataka kukubali kwamba Mabantu ndio kundi namba moja kwa sasa hivi Tanzania. Wapeni Mabantu heshima yao tuweze kuweza kuwazalisha makundi mengine zaidi. Big shout out kwa makundi yote ambayo yanakuja na wanafanya Tanzania, ila natamani kuona heshima Mabantu inapewa ile, yani kwamba Mabantu namba moja.
Yuko sawa.
Tuko sawa. Nilikuwa nataka niongezee kitu kimoja Shishi.
Yeah.
Kuna contract yoyote ambayo mmeingia? Kuna mkataba wa kufanya kazi pamoja as a group?
Okay, nitakwambia kitu moja my brother. Inawezekana Mabantu kila siku Mungu itazidi kudumu. Siwezi nikakupa siri yani siwezi nikakupa vitu vingi vya ndani, lakini nakuhakikishia Ni ngumu sana kuja kuona Mabantu ikifikia kwenye hatua hizo ambazo kila mtu ujue tumeharibikiwa kuamini kwamba kila kundi litakufa. Unajua tushatengenezewa lazima itavunjika.
Yaani tumewacholea mstari yani.
Yaani kwamba hawa watafikia hapa. Bro, piga hesabu toka 2013 leo tupo 2025. Miaka mingapi bro? Miaka 12. Si ndio?
Yeah.
Au nipe hesabu? Hiyo 2025 toka 2013 13. Sijui mimi sijasoma. Kwa hiyo sijui hesabu, ila na imani miaka 12 bro.
Yeah. Yeah.
Non stop. Na non stop. Na kila mwaka lazima tunakuchapia hiti zetu tatu, mbili tumekausha. Yaani kila mwaka utake usitake. Mabantu wapeni heshima zao. Yaani wapewe heshima yao kundi namba moja Tanzania.
Sawa. Lakini kitu kimoja tu niongezee hapo. Ameongea kitu cha muhimu sana John hapo kuhusiana na kama kuna terms zozote mmeshawahi kusign, japokuwa huwezi kukumbuka kila kitu. Lakini kwa kibinadamu leo tupo, kesho hatupo.
Okay.
Mmoja wetu chochote challenge ikitokea inaweza ikasema kuna kitu kinanilinda.
Sasa okay.
Je, kuna terms zinazowalinda haki za kila mmoja wenu?
Okay, nitakwambia kitu kimoja. Safi. Safi. Mabantu, mimi sitaki mimi unajua mimi sipendi brand. Yaani sipendi kutengeneza mazingira like, yaani sitaki kuongea vitu vya like John, JJ hapa nione kwamba napenda kuongea uhalisia ili mradi kesho na kesho kutwa mzidi kuwa proud na Mabantu. Sisi ni familia. Ushansoma? And chochote utakachokifanya my brother, kama haitakiwi kuwa, haitakuwa. Ushasoma? Mimi nikuhakikishie tu kila kitu kwetu kiko imara. Na kwetu sisi nakuhakikishia my brother, tushapitia changamoto zote ambazo zinagombanisha watu. Changamoto zote ambazo zinagombanisha watu.
Au watu kutaka kuwagombanisha nyinyi.
Maanisha ni
Sijai kuchukulia hivyo kwa sababu mtu akifanya kwa asilimia kubwa sana mtu abidi afanye kazi, yani aache kazi afanye kazi, na namhakikishia kwenye kazi atakayofanya, yani maana atafeli kwenye vitu, yani labda atayumba kimaisha.
Wanaitwa watu wa fitna hao.
Labda sasa nikwambie kitu bro, kwa sababu mimi najua vitu vingi sana vinavyowagombanisha tu kwenye makundi. Sisi sio miungu watu, tumemtangulizaga tu Mwenyezi Mungu hapo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yeye ndo anatupiganiaga tu. Kama kuliki likija yeye ndo anacheza nao. Kwa sababu bro, sina elimu ya kuweza kuifanya Mabantu mpaka ifikie hapa. Hatuna elimu hiyo. Imekuwa hivyo bro. Tuombe tu kwa Mwenyezi Mungu tuzidi kuwa hivyo.
Sawa.
Kwa sababu na imani kabisa kama heshima hamjatupa leo, itafika kipindi mtasema jamani, twendeni mbele turudi nyuma. Ah, vijana jamani, wapewe heshima yao.
Pewe heshima yao jamani.
Kwa mimi na imani kabisa hatuna haja pia hata kwa kuiforce. Itafika kipindi tu wenyewe wenyewe tu mkikaa huko, ah bana jamani, twendeni mbele turudi nyuma. Unajua hawa jamaa hujui since day one mpaka leo, unajua wanaua tu wanawafu, hamna mtoto ambaye anaweza kaongea hicho. Kwa hiyo nafikiri itafika tu iko kipindi. Hatuna muda sana.
Lakini kitu kingine ambacho mimi nataka niwape niwatengeneze kisaikolojia. Of course hizo watu ambao wanatoa heshima ni tabaka fulani. Mtaa kama ukikupa heshima sawa, basi.
Big shout out to mitaa yote, au sio?
Yeah.
Of course we
Sometimes wanaweza vitu vingi vikatokea watu tabaka watu fulani lisionyeshe heshima, but haimaanishi kwamba huna thamani.
yeah, for sure, for sure. Yeah, natamani ngoja niweke sawa. Why tumeongelea hii? Kwa sababu umeuliza. Sijawahi, that's why kila siku Mungu unaona Mabantu. Kwa sababu bro, tukija kwenye kikazi, wote ananiambia wewe toka tumeanza. Tumeanza, si ndio? Ndio maana nakwambia ukitaka Mabantu uwaone moto wao, usimshindanishe Mabantu let's say leo na maybe Diamond, Mario, labda niseme Mbosso, Jay, usishindanishe hivyo. Na watu wanaweza kutushindanisha na watu kwa sababu huenda wanatuona tupo kwenye hiyo nafasi, si ndio? Lakini bro, sisi nafasi yetu ni kwenye makundi. Sio sio.
Hapo
Yani mimi ukitaka unishindanisha mimi, kanishindanisha mimi na makundi wenzangu. Sisi Mabantu na viongozi, Mabantu leo na Weusi, Mabantu na Navy Kenzo, au sio? Yani nilinganishe hapo kila mwaka, au sio? Ndio utakuja kujua thamani ya Mabantu. Ukitaka unishindanishe mimi sio na Diamond, ni vitu unakosea, ni vitu viwili tofauti.
Right.
Ushasoma?
Yeah, good.
Yeah.
Shout kwa viongozi by the way. Viongozi
Yeah, shout to
Mimi nataka wanangu wafanye confession moja.
is in the building.
Nilimsikia, mimi nilikuwa nasikiza P Square one time.
Njoo, njoo, njoo.
okay.
Nilikuwa nasikiza P Square. P Square moja kitu ambacho
Anaitwa kiongozi.
Yeah, fancy.
Master kabisa.
Yeah.
bwana wanangu, nilikuwa nasikiza P Square kwenye interview yao, sababu kubwa ya kugombana nao. Mmoja aliconfess kwamba kwa miaka yote huyu amekuwa akijisifia anamwandikia mwenzake. Hiyo ilikuwa inamuuma.
Ndio.
Do you think kuna kitu chochote ambacho wewe unakifanya Huwaga unakivumilia tu.
Kwa mwanao yani ndani.
Sisi yes, hatutamani kuona mabantu wanavunjika. So umeelewa?
Eh.
Mimi tangia hapo nilitoka nikaongea na mwanangu hapa, nikamwambia unajua mimi na kila siku nasema hii nimeandika mimi, kumbe inawezekana ikae na kuumiza.
Eh.
Nika kukula.
Umeelewa? Kumbe na wewe ulikuwa unajua kuimba, ulikuwa unavumilia.
Gotcha.
Useme kwamba mimi niliimba mimi vizuri.
Eh.
Umeelewa? Nikamwambia kupitia P Square nimejifunza kitu. Kwa hiyo natamani na nyinyi mfanyie confession kwamba kuna kitu fulani ambacho mnafanya kwa pamoja. Sometimes wewe unakifanya unaona tu kwamba kawaida, kumbe mwenzako kinamuumiza na anakivumilia ili kundi liendelee.
Okay. Okay, sawa. Naomba nijibu hiyo. Swali zuri sana. Huyo tin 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 tasimame.
Mimi nishaondoka.
Naambia kwa mtu alikuwa play beat. Okay.
Eh, ametisha mwana.
Ni swali zuri sana, au sio? Lakini nitakwambia kitu kimoja. Mabantu ni picha kubwa sana kwa makundi, especially kwenye nchi yetu. Kuna vingi sana wanatamani kujifunza, au sio? Au kuona why wanaweza kusimama na kwa nini hivi vitu haviwatokei. Nikisema leo ni kujibu mimi binafsi kwamba nikijibu kwa vyovyote hilo swali, yani vyovyote nitakavyojibu, kuna inaweza nikawa kuna mtu mwingine akaona kana Mabantu hawakupaswa kujibu hili swali. Kivipi? Kivipi my brother, nielewe. Sisi tupo kwenye huo muunganiko bora kwa sasa hivi, au sio? Na tunafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Na haina maana kwamba huyo mpumbavu nani nimtie makofi. Haina maana kwamba hatukutani na changamoto. I know mwenzangu inawezekana ana kasoro anaziona kutoka kwangu, anazivumilia. Hata mimi pia ana kasoro anaziona kutoka kwake nazivumilia.
Navumilia.
But tunachopaswa kujua ni kwamba tuna miaka 12
Natafuta 20 sasa hivi.
Ndio mimi nitamani usema sasa mwanangu
ya tunatafuta
Eh.
unanifanya unanizinguaga hiki.
Eh.
Leo hii isije baada ya miaka 20 ukasema kana unanizinguaga.
ndio nakwambia ya ndo nakwambia ndo nataka nakwambia hivyo kwamba tuna miaka sasa hivi tunatafuta miaka 20 ya Mabantu tu.
Eh.
Social soma brother. So hivyo vitu vyote hivyo utakuja kuvisikia kama P Square walivyofanyaje. Social ndio sijui. Lakini baadaye kama ikitokea, lakini na kwa atuombei.
Baadaye kama ikitokea na atuombee hilo jambo litokee.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi nikuhakikishie tu, ukiona mpaka tuna ipo hivi basi kila kitu kiko okay. Kwa sababu mimi ni mwanadamu, au sio? Mimi mwanadamu, hata nikosea leo, atakosea kesho. Tutasoma.
Yeah.
Kwa hiyo kuanza kuiona hizo sina mwe vipi hizo, kama kitakuja kutokea sana utazisikia sasa. Ila sasa hivi huwezi kusikia.
Yeah.
Kwa nini hutaki kuzisikia sasa hivi wakati hakuna na hatujui kuongea sehemu yoyote? Tutasoma.
Oh yeah, no.
Pia tushakubaliana nazo. Mwanangu, mimi naweza nikawa namkwaza sana, unaongoza mkwaza, lakini sijawahi kufika eneo la tukio ambapo nimemkwaza akanionyesha ndugu yangu umenikwaza, nimemind.
Wewe umenikwaza. Tutasoma.
Anaweza hata akanitukana nikiwa na ndo naenda huko, lakini nikifika pale sio yule ambaye nilikuwa naongea naye
Kwenye simu moja.
Yeah.
kwenye simu. So inatokea na tushajuana.
Yeah.
Ana weakness zake na weakness zangu. Kila mtu kakubaliana weakness za mwenzake.
Yeah.
So hiko ni kitu ambacho kinacholinda sana. Na pia bro, sisi tunatafuta pesa. Naangalia sana hili ambacho
Inshallah panapo majaliwa tutafungua darasa la kwanza kuwafundisha baadhi ya makundi jinsi ya how tuishi miaka 20 kama Mabantu wajeje.
Oya, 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 sikilizeni.
Nyama
Man, I really appreciate you guys, man.
Pamoja sana my brother, pamoja sana my brother, pamoja sana my brother.
Thanks for coming ghetto. Thanks for coming ghetto.
Pamoja sana my brother.
Mmetisha sana wanangu.
Pamoja sana jibu langu.
Mmependeza sana.
Shukrani sana my brother.
Hivi outfit full kabisa shilingi umedrip.
Bana, sasa mimi uje sasa hivi na kitu kimoja. Nitakwambia kitu kimoja. Mimi hapa mpaka sasa hivi nahisi kama meneja anatupiga sana.
Tunamaliza?
Sababu hapo nikishatoka hapa meneja anakuambia sababu si mimi hapa nimevaa au si naondoka nyumbani hapa, ushasoma. Kwa baadaye nakuja kushangaa kwenye la Mabantu naambia tu utaizoom kidogo. Na kuja kuambia kwa baadaye meneja kuja kuambia sasa Kane, wewe ni 350,000. Kwa mimi siwezi kuuliza kwa sasa kwa level nimefikia. Siwezi nikaanza kuuliza hapa shinga, ila nachojua tu kodi zote zimechukuliwa kwa mauzo au sio?
Sema mtu wa vibunda tu.
Kwa mimi manager naweza kung'ata naye manager, lakini mimi naweza hizi nafikiri unaelewa hizi. Unyama hii unaelewa mazingira.
Vyenyewe vitu vya ubaridi.
Na siku zile ulikuta vipo chache.
nchi umekosa nchi. Hujataja hapo. Nchi gani?
Nchi, nitaja nchi.
Nchi.
Mtaje hiyo.
Watapoteana. Oh, tuondokeni wanangu. Oh, bless sana pamoja.
Oya, noma sana. Shout out kwa wanangu Mabantu, shout out kwa Mabantu and shout out to everybody ambaye ameitazama Ghetto Podcast leo.
Pamoja.
Yo man, shout out kwa mwanangu. Sasa nyie si mmedrip na mwaneno au sio? Mimi kuna mnyamwezi wangu mmoja anaitwa Loso Boy.
Tutamtembelea Loso.
Loso mtu mbaya.
Hapo.
Amesababisha vitu vikae nini, yo man. And shout out to my crew, shout out kwa director Chichi, director Mjusi, mwanangu Frederick, Shout out pia kwa shemu wetu leo kwa kumake sure amepoa, anatuangalia.
Bwana, shukrani wanangu.
Eh bana. Mimi John Jackson, big shout out kwa Tutume Worldwide. Kama unataka kuagiza mzigo sehemu yoyote, wacheki Tutume, afu na kwa Kinyamwezi. Peace.
Mageto, pindi flani la ghetto, kusikiza ukiwa ghetto, pindi flani la ghetto.